Kwa sasa tuna watoto 18 na tunapenda kuwashukuru Itel kwa niaba ya KIWOHEDE, lakini pia mkurugenzi wangu Mama Justa Mwaituka. Tunapenda kuwashukuru Itel kwa sababu mashirika yako mengi Mwanza, lakini wakaweza kutuona sisi na kuweza kutuletea msaada. Kwa hiyo napenda kuwashukuru, lakini zaidi ya yote tunasema karibuni tena, na nafikiri huu ni mwanzo wa mahusiano yaliyo mazuri. Na msaada huu utaweza kutusaidia kama mlivyoona, kuna chakula, lakini pia kuna vinywaji, kuna madaftari, kuna peni, kuna vikombe, ni vitu vingi ambavyo kiuhalisia ni kweli watoto wanakuwa wana uhitaji, na pindi wanapoona kampuni wanafika sehemu kama hii na kuonyesha kwamba wanawajali, lakini pia wanawatambua uwepo wao, na nafikiri pia inawapa moyo watoto kuona kwamba kumbe hatuko peke yetu. Sio KIWOHEDE tu wanaweza kutujali, bali hata watu wengine wa nje wanatuona na wanaweza kutusaidia. Changamoto kubwa ni uoga wa watu, jamii kutoa ushahidi pindi tunapotokea kesi ya usafirishwaji haramu wa watoto. Kwa sababu usafirishwaji haramu ni kosa la jinai. Hivyo inapofikia muda wa kutoa ushahidi, watu wengi wanakuwa wanaogopa, wanahofu, anaogopa kutoa ushahidi kwa sababu ni jirani yake, ni ndugu yake, ni mama yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kesi nyingi zinapotea. Kwa hiyo ushauri wangu ambao naweza nikasema kwa jamii, hawa ni watoto wadogo na ambao wamefanyiwa unyonyaji wakiwa wadogo. Hivyo nilikuwa na shauri jamii iweze kutoa support. Unapomsaidia mtoto ni umeisaidia taifa. Kwa hiyo tuache kuwa waoga. Siku hizi kuna security ya watu wa ushahidi. Kwa hiyo waache kuogopa kwamba labda nitafanyiwa kitu kibaya na nini. Serikali huwa inatoa security kwa watu wanaotoa ushahidi. Hivyo nafikiri hakuna haja ya kuogopa tena na kuacha watoto wadogo wakiwa katika makandamizo makubwa.
Msaada tuliotoa sisi, tumetoa msaada wa vyakula, tumeleta unga, tumeleta mchele, tumeleta juice, tumeleta sukari, tumeleta mafuta ya kupikia, tumeleta mabegi kama unavyoona ile yenye logo zetu. Muhimu tumeleta vyakula pamoja na vinywaji na mafuta kama unavyoona. Tumetarget kufikia vituo vingi. Kwa mfano, tayari tumeshafanya kitu kama hichi Dar es Salaam, na sasa tumefanya hapa Mwanza, na nafikiri baada ya wiki mbili tutafanya Mbeya pamoja na Arusha mjini.